Usikie kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Jioni ya leo tunashukuru Mungu kwa nafasi ambayo ametupa tukaweza kuingia katika nyumba yake. Nawakaribisha kwa ibada yetu ya Alhamisi. Tunaomba Mungu ili aweze kutusikia, kusikia maombi yetu na atuongoze katika ibada ya siku ya leo. Somo letu italetwa na kijana wetu Evans, atatusomea somo la siku ya leo, na Mzee Bitok atatuombea katika intercessory prayer. Mchungaji atakuja kutupatia neno ya jioni ya leo. Nawakaribisha nyinyi wote mahali mlipo muweze kuketi na kusikiliza neno la Mungu, na Mungu awabariki. Tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, tunakuinua, tunakutukuza maana unastahili. Asante kwa jioni njema ambayo Jehova umetupatia tena. Umetuamsha asubuhi, tunashukuru jina lako. Tunakabidhi ibada yetu ya siku ya leo mkononi mwako Jehova. Mungu wangu, asante kwa wale wote ambao watatumika katika ibada ya jioni ya leo. Waongoze, waje Roho yako Mtakatifu wawe mwalimu wao. Asante kwa Jehova. Asante kwa kila mmoja ambaye amefika hapa, na asante kwa kila mmoja ambaye ataketi chini na kusikiliza neno lako. Utuongoze, maana wewe ni mwema katika maisha yetu. Pokea sifa na utukufu, maana unastahili. Naomba haya katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Asifiwe tena. Leo tutasoma katika kitabu cha Yoshua mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi 9. Ikawa baada ya kufa kwa Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapopakanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa nyinyi, kama nilivyowapea Musa, kama nilivyomwambia Musa. Mwambia, tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Mstari wa 5. Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchini hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wa Mungu. Usiache kwenda mkono wa kuume au kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendapo. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana. Mstari wa 9 na mwisho. Je, si mimi niliyokuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Na Mungu alibariki neno lake.
Basi na tupate nafasi ya kuomba. Baba Mungu Mwenyezi, muumba mbingu na nchi, asante kwa sababu ya kutupenda na kutupa kipawa cha uhai ambao kwayo ndio tunashukuru, ndio si kwa sababu ya uwezo wetu, bali ni kwa sababu wewe mwenyewe Mungu ulitupa kwa hiari. Asante pia kwa kipawa cha Roho Mtakatifu ambaye ulitupa kaingia ndani ya mioyo yetu baada ya sisi kuamini, maana ni nafasi ambao lazima tuwe nayo kama watoto wako. Ni asante kwa sababu Mungu ulikuwa na mipango mizuri tangu mwanzo. Sasa tumekuja kwa kusema Mungu tusamehe kwa yote, kwa sababu sala zetu zote zijapo kwako wakati wote lazima ije kutoka kwa mioyo ambayo ni mikunjufu, mioyo ambayo imewekwa usafi, siwe na mawaa yote, maana hakuna mahali ambapo unakaribiana na mtu ambaye ama roho ambazo zina uchafu. Asante kwa sababu kwa upendo wako mkuu ulitupa mwanae Yesu Kristo atusafishe hata wakati kama siku ya leo ya ibada hii ya maombi, atupa nafasi ya kunyenyekea na kutulia mahali pako patakatifu, ili Mungu tulete maombi yetu, ili Mungu tunene yale ambayo Baba yamekuwa katika mawazo yetu. Lakini asante kwamba wakati wote tuombapo majibu yako huwa ni la, ndio ama tungojee. Asante kwa sababu utaendelea kutupa mioyo hiyo, na asante wakati wote kwa kutuhurumia na kutusafi tukapate kunuka manukato mazuri, maana manukato hayo ndio yanavutia uwepo wako. Asante Mungu kwa sababu mpangilio ambao ulitupangia tangu ulipotuumba kila mmoja wetu ni mipangilio mikamilifu sana. Umetupa masharti ambayo si magumu, maana neno lako linatuambia tukupende na kwa mioyo yetu yote na akili zetu zote na roho zetu zote. Kumbukumbu la Torati 10:12 linatukumbusha hayo. Pia ukatuambia kwamba tukuche, yaani kukucha wewe Mungu ndio chanzo cha hekima yetu, ndio chanzo cha kupata ubusara mwingi na ndio chanzo cha kufanikiwa kwetu. Ndiposa tumenyenyekea tukijua kwamba Mungu, tukitenda haya yote, wewe tutapata uvuto kutoka, tutakuvutia na utatusikiza, utafanya kutupa masikio yako Mungu, maana ulisema wakati mwingi madhambi zetu ama makosa zetu ni kelele machoni pako. Asante kwa sababu Mungu, hata katika mahitaji yetu yote ambao huwa kila mmoja wetu anayo, hasa kwa wakati huu, nataka kuomba kwamba utuondolee hofu, maana shetani hapo mwanzo alituletea sumu ya dhambi na kifo. Lakini asante kwa sababu ya Roho yako Mtakatifu ambao baada ya Adamu kuanguka ukatuletea Adamu mwingine ambaye ni Yesu Kristo, ili kwamba Mungu tupate nafasi tena ya kuhesabika watoto wako. Asante kwa sababu ulitupenda kwa upendo mkuu ambao hatuwezi kufanisha kwa jambo lile lingine lote isipokuwa kwa kuendelea kukaa ndani yako, maana ahadi yako ni ya kweli. Umetuahidi kwamba mwana Yesu Kristo arudipo, maana alipopaa mbinguni sema anaenda kutuandalia makao, na tuna hamu sana kungojea, kwa sababu alishinda kifo, alishinda yote ambayo ilikuwa ni pingamizi ya yule mwovu, na sasa tuna nafasi ya kuingia katika ufalme wako arudipo tena. Kwa hivyo tupe mioyo ya ushujaa Mungu, mahitaji ya kila mmoja wetu, mahitaji ya washiriki wetu wa kanisa hili na wale washiriki wengine ambao ama mpendwa yote ambaye anaitanishwa kwa jina lako, maana ulisema kila goti, kila ulimi takiri kwamba Kristo ni Mwokozi. Kwa hivyo hiyo ni yale ambayo inahitajika, ukubali mtu awe karibu na wewe na ndipona unamsikiza. Asante kwa sababu ya kila hitaji ya kila mmoja Ambayo tunajua ni mengi mengi sana, lakini Mungu unatujua na unaendelea kutufikia kwa njia ya ajabu sana, hasa hata siku ya leo kwa kutamka maneno mahitaji yetu, na zaidi ya yote kwa kusikiza neno lako. Neno lako ndiyo ambayo taa yetu, ndio inatufunulia, inatuongezea imani yetu ili tuendelee kukupendeza. Maana Mungu, upendo huu ambao ulitupenda ni mpangilio mzuri ambao ulitupangia ili tupate kukaa katika kutopatwa na mpingamizi ya ule mwovu shetani. Unajua shetani tayari yeye alikatiwa kesi yake. Yeye kile anatafuta ni wafuasi wengi, lakini sisi tuliamua, maana maisha yetu ni ya kukata shauri. Shauri letu ni kukaa ndani yako, kukaa katika wokovu wako siku zote. Na ndiposa maombi yetu tunaomba Mungu ikufikie, tusikie, fikie mpendwa ambaye huenda hajisikii vizuri, mpendwa ambaye tunajua kwa wakati huu kuna maradhi ambayo yamekuja, lakini si kwamba Mungu hujui haya. Haya ni mambo ambayo tu hata tangu mwanzo wakati ule wana wa Israeli walipokosea, mambo mengine yalikuwa yanakuja kama adhabu. Lakini asante kwa sababu sisi tumesimama kwa wimo wako, imani ambayo umetukamilishia nayo, ili kwamba tuendelee kukupenda wewe na kukupendeza kwa yote, na tukutie mwingine ambaye bado. Wacha iwe somo Mungu kwa wakati huu. Wakati huu ambao msimu tuko nayo liwe ya ushindi kwako, maana sisi zote tumesimama kwa neno lako. Na mpe mpendwa mmoja yule mwingine ambaye huenda ako katika hali ambayo amekuwa na hofu sana, aweke imani, maana imani ndiyo silaha kuu ambayo Mungu umetuachia ili ibilisi asitukaribie kabisa. Imani hii ya neno lako, kaa nasi na utuongoze, na hata tusikiao neno lako tukasema tulifanya vema kuketi kupata neno hili ambayo ni nzuri sana kwa maisha yetu ya kiroho, ili tukae tukupendeza wewe, ikiwa Kristo atakawia kurudi, maana tunakupenda na asante kwa kutupenda. Barikisha jina lako Mungu na tubarikisha jina la Kristo Yesu, maana tunaomba haya yote tukishukuru katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen.
Wacha nichukue nafasi hii kuwasalimu katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Hamjambo? Naamini ya kwamba Mungu amekuwa mwaminifu kwenu, kwangu mimi na nyumba yangu amekuwa mwaminifu, na ningependa kumshukuru. Asante pia vile amewalinda tangu tujumuike pamoja kwa neno la Mungu Alhamisi iliyopita. Naamini ya kwamba kwa hizi siku 7 amekuwa mwaminifu na ni Mungu mwema, na naamini ya kwamba atazidi kuwa hivyo. Kila mwanadamu ako na uoga kiasi fulani. Ukiangalia mwanadamu hasa mahala ambapo anaishi kwa muda mwingi, utagundua ya kwamba ako na uoga kiasi. Pengine asilimia ya uoga ndio kwa tofauti, lakini kuna uoga aina fulani. Na ndiposa ni jambo la busara hasa kama watoto wa Mungu na watu wa Mungu kuwa hodari. Kuwa hodari itatusaidia kwa mambo mengi, kwa sababu katika maisha tutakutana na vizuizi. Unapata kwamba unapanga maisha yako, unapanga kazi yako na kuna utaratibu fulani, lakini ukifika mbele ama hapo karibu utakuta kwamba kuna kitu ambacho kinakuzuia. Na pia kutakuwa na mapingamizi, Na mapingamizi haya, ikiwa wewe si hodari, pengine hautafaulu ama hautaendelea. Pia kuna kutomakinika. Kutomakinika. Hii ni hali ambayo kwa lile jambo ambalo unafanya ama kitu ambacho unafanya ni kama haujakifahamu vizuri, haujalijua vizuri, na unang'ang'ana ama unajaribu kubambanya hapa na pale. Na mtu ambaye si hodari atafika kiwango fulani na aachilie ama aseme ya kwamba wacha ikae. Pia kuna kushushwa moyo. Unajaribu kuendelea lakini unashushwa moyo kwa sababu ya mambo fulani ambayo yamekuzingira ama mambo ambayo yanafanyika. Na pia kuna kutofaulu katika mipango yetu. Unaweza panga na upange vizuri, uko na kila kitu, rasilimali zote ziko, lakini baada ya kutenda hilo jambo, baada ya kufanya kazi ambayo ulikuwa unafanya ama hapo katikati, unakuta kwamba haujafaulu. Na mtu ambaye ni hodari ndiye mtu ambaye ataendelea kwa haya yote. Katika somo letu Yoshua mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi 9, Tunaona Yoshua na Kalebu walikuwa na jukumu kubwa ya kuongoza wana wa Israeli. Baada ya Musa kufariki, sasa ilibidi Yoshua na Kalebu waongoze wana wa Israeli. Na Mungu akamwambia Yoshua awe hodari, hasa katika mstari wa 1 hadi 9. Lengo kubwa, jambo ambalo ningependa tuangalie ni kuwa hodari. Nchi ya Kanaani ilikuwa nchi nzuri, ilikuwa ni nchi ambayo iko na baraka nyingi, nchi ambayo iko na mazuri, na kazi kubwa ambayo Mungu aliwapatia, kazi ambayo Yoshua alikuwa nayo na Kalebu na watu ambao walikuwa nao, ni kufukuza maadui na kunyakua nchi. Mungu hakusema ya kwamba nitawapatia nchi na itakuwa tu yenu hivi bila kutenda jambo, bila kufanya kazi. Wakati mwingi tungependa tufaulu, tungependa tupate mazuri kwa kukaa. Kwa lugha ya Kimombo naweza sema ni shortcut. Lakini lazima kazi ifanywe, lazima jambo fulani lifanywe. Ndiposa Yoshua akaambiwa ya kwamba basi nchi nimekupatia, lakini kuna utaratibu fulani, kuna njia fulani ya kunyakua hiyo nchi. Kwa hivyo ilikuwa ni muhimu kwa Yoshua na Kalebu kuwa hodari. Tuwe hodari kwa njia zipi? Njia ya kwanza ya kuwa hodari ni kuchukua kilicho chetu. Kuchukua kilicho chetu. Kwa lugha ya Kimombo tunasema possess your possessions. Mstari wa 1 hadi 4. Na hii inamaanisha ya kwamba unachukua hatua, unachukua nafasi kuchukua kilicho chako. Kuna kitu ambacho ni chako na lazima ukichukue. Kwa mfano, ikiwa ningependa kupeana hii kalamu kama zawadi, hii kalamu nipeane, ni yako, ni lazima unyoshe mkono wako, lazima uje hapa mbele na uchukue, kwa sababu ni yako, ni kalamu yako. Na ndio picha ambayo tunaona ya kwamba nchi ya ahadi Kanaani ilikuwa ni ya wana wa Israeli, walikuwa wamepewa, lakini ilikuwa ni jukumu lao sasa hawa wana wa Israeli kuchukua hatua. Wana wa Israeli waliambiwa wachukue nchi, hawakuwa na sababu ya kungojea, hawakuwa na sababu ya kuwa, kwa tafsiri ya Kiingereza tunasema procrastination, yaani kungojea na kungojea na kitu ambacho umepewa. Nchi ya Kanaani ni picha ya urithi wa kiroho. Ukiangalia Wakolosai mlango wa 3 mstari wa 23 hadi 24, neno la Mungu linasema hivi: lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu. Mstari wa 24, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi. Mkijua ya kwamba mtokea kwa Bwana ujira wa urithi. Jinsi ya kunyakua nchi ilikuwa ni hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, step by step. Mlango wa Kutoka, kitabu cha Kutoka mlango wa 23. Kutoka mlango wa 23 mstari wa 29 hadi 30, neno la Mungu linasema, sitawafukuza mbele yako pole, katika mwaka mmoja, nchi isiwe ukiwa na wanyama wa bara wakaongezeka kukusumbua. Nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako, hata utakapoongezeka wewe na kuirithi hiyo nchi. Hii inaonyesha ya kwamba utaratibu na mpangilio wa Mungu, because the Bible says that they will inherit the land step by step. Mahali ambapo watakanyaga ndio itakuwa yao. Bwana asifiwe sana. Mahali ambapo watakanyaga ndio itakuwa nchi yao ama sehemu yao. Umuhimu ya huu utaratibu, jambo la kwanza ni kufukuza majivuno. Unajua, wakati mwingi ukipata ufanisi kwa haraka, kwa njia nyepesi, tunaweza patikana na majivuno ya kwamba nimepata, nimepata, nimefanya, nimefanya. Lakini ikiwa unaenda katika utaratibu wa Mungu, inaondoa majivuno. Jambo la pili ni kuzingatia uvumilivu wetu. Mungu anaangalia uvumilivu wetu. Tuko na uwezo wa kulinda, tuko na uwezo wa kutumia baraka ambazo anatupatia, na uvumilivu wetu ni mzuri. Ukiona pengine si kila mtu, lakini watu wengi ambao pengine wamepata ufanisi kwa haraka, unakuta kwamba uvumilivu wao uko na kasoro, kwa sababu hawatavumilia watu wengine. Atakuuliza, kwa nini uko na shida nyingi kama hii?
Kwa nini umeshindwa kufanya hili jambo? Kwa sababu kwake ilikuwa ni haraka, lakini kwako ni taratibu, ni polepole. Ndiposa inaonyesha uvumilivu wetu. Jambo lingine kuonyesha wakati wa neema. Wakati wa neema, unajua wakati ambapo walianza kunyakua nchi na wakati ambapo sasa nchi yote ilikuwa ni yao. Hapa katikati tunaona neema ya Mungu, na hata katika maisha yetu tunaona neema ya Mungu kwa sababu tunakuwa polepole kwa neema. Promotion tunapata polepole kwa neema tu. Hata kukua kimwili kwa wale ambao ni watoto vijana ni kwa neema tu. So tunaona neema ya Mungu. Ni kitu gani ambapo pengine kitu gani ambacho Mungu amekupatia na hujachukua? Ni kazi, ni nafasi ya kazi, baraka ya kijamii, ama ni kitu gani ambacho Mungu amekupatia? Nataka kuwapatia mfano kwa vijana. Huwa wakati mwingi ninapenda kufanya kazi na vijana pia, na huwa saa zingine kuna mambo mengi, anakuja kwako anakwambia, mchungaji uniombee, mchungaji uniombee. Sasa hapa kuna kijana mvulana alikuwa anataka sasa apate mchumba, apate msichana ili amuoe. Na huyu kijana alikuwa na changamoto moja, hakujua kusoma dalili ama kuangalia dalili. Unajua, ukiwa wewe ni kijana, hasa kijana mvulana, na unataka msichana awe rafiki yako na umuoe, kuna mambo ambayo unaangalia. Pengine utaanza na kuzungumza na yeye, pengine utamuomba namba akiwa na simu, na lazima awe na simu. Sijui kama kuna mtu yote katika kiwango hicho ambacho hana simu, na lazima iwe ni simu nzuri, si ile simu ambayo mtu akikupigia unaficha kwa mfuko kwa sababu hutaki aonekane. Na akapewa namba, na hiyo namba alipiga ikaingia, na yule mwenye namba pia akakubali kukuja ili wakunywe chai wazungumze. Na badala ya kusema jambo ambalo lilikuwa kwa moyo wake, huyu kijana mvulana alianza kuwa mtu wa weatherman. Pengine ikiwa huko Nairobi, alianza kusema unajua huko Nairobi kinyesha kuna baridi. Ikiwa huko Mombasa, wale ambao wako pwani, unajua Mombasa kuna joto. Sasa mchana anakuja ni mambo ya joto na baridi. Mambo ya joto ni baridi. Sawa sawa, yeye ni weatherman. Na kuna jambo ambalo alikuwa anangojea na hujaongea, hujasema. Na ukirudi kwa mchungaji, mchungaji uniombee, mchungaji uniombee. Kuna kitu ambacho dalili imeonekana, na ni dalili ambayo inatakiwa wewe kama mtu ambaye ulikuwa na maombi haya ukaweze kuzingatia. Hata kazi, kuna wengine wanaitwa kazi, kuna kazi, njoo ufanye kazi, anasema bado nangojea, bado wacha nifikirie. Unafikiria nini? Unajua kuna wengine wamepoteza kazi nzuri ambayo walikuwa wanangojea kwa sababu wanaitwa. Na unajua part of interview ama mahojiano, si lazima uitwe kwa ofisi, watu panel wakae. Saa zingine kazi iko, umesoma, wewe ni graduate ama uko na masters, na unaitwa unapewa kazi ambayo unasema hii siwezi fanya, not knowing, haujatambua ya kwamba ukiingia hapo siku ya kwanza, siku ya pili, mahali pako pametengwa. Na hiyo ilikuwa tu ni mahojiano, unaangaliwa ikiwa wewe ni mtu ambaye ni mnyenyekevu na mtu ambaye ni mvumilivu. Ni kitu gani ambacho Mungu amekupatia na ume kosa ama haujachukua ama pengine haujazingatia kama ni muhimu. Jambo la pili, kuwa hodari. Tunaweza kuwa hodari kwa kutegemea ahadi za Mungu. Mstari wa 5. Ukiwa uko na Biblia yako tafadhali tusome pamoja. Mstari wa 5, Biblia inasema hivi: hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja nawe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Mstari wa 6, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewaridhisha watu hawa nchi hii niliyowapatia baba zao. Na kwa wacha nianze mstari wa 4. Tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa, upande na machweo na jua, hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakuwa pamoja na wewe. Jambo muhimu ambalo tunaona ni kuwa hodari ni kutegemea ahadi za Mungu.
Kutegemea ahadi za Mungu. Neno la Mungu linasema ya kwamba vile alikuwa na Musa ndipo atakuwa na Yoshua na Kalebu. Ahadi ya Mungu. Jambo la kwanza, ahadi za Mungu ni za kweli na zinadumu. Na jambo lingine tunaona kwamba Mungu akisema jambo lazima atimize, kwa sababu ni Mungu ambaye hawezi enda kinyume na ahadi yake na neno lake. Na kuna ahadi tatu katika mstari wa 5. Ahadi tatu katika mstari wa 5. Ahadi ya kwanza, Yoshua atakuwa mshindi siku zote za maisha yake. Atakuwa mshindi. Jambo la kuwa mshindi ni jambo kubwa katika maisha. Kila mtu anataka kuwa mshindi. Ninataka kuwa mshindi, unataka kuwa mshindi. Utakuwa mshindi namna gani? Lazima utegemee ahadi za Mungu. Watu wanaweza fanya kila kitu ili wawe washindi, lakini Yoshua atakuwa mshindi siku zote za maisha yake. Kwa sababu gani? Ametegemea ahadi zake Mwenyezi Mungu. Na jambo lingine ambalo tunaona, ahadi ya pili, Mungu atakuwa pamoja na Yoshua. Mungu atakuwa pamoja na Yoshua. Ni vyema kufanya kazi ya Mungu, lakini ni vyema zaidi kufanya kazi na Mungu. Biblia inasema ya kwamba Mungu atakuwa na Yoshua, na amesema kwamba vile alikuwa na Musa, vile alikuwa na wana wa Israeli wakitoka Misri, atakuwa na Yoshua. Katika jukumu la uongozi na ukombozi, Mungu aliahidi Yoshua ya kwamba hatakuwa peke yake, lakini atakuwa naye. Na Mungu anatambua udhaifu wetu na uoga wetu. Wakati mwingi sisi ni waoga. Wakati mwingi yani tunaona kwamba hatuwezi. Wakati Yesu Kristo alijua kwamba kwa karibu kupaa mbinguni, ni jambo lipi alieleza wanafunzi wake? Biblia inasema ya kwamba katika Yohana mlango wa 14 mstari wa 18, Yesu aliahidi wanafunzi wake ya kwamba hatawaacha kama mayatima. Hatawaacha kama mayatima. Ni ahadi ya Yesu kwa wanafunzi wake. Kwa yote ambayo tunapitia kama jamii, kwa yote ambayo tunapitia kama nchi, kwa yote ambayo tunapitia kama familia, kwa yote ambayo tunapitia kama biashara, hatuko peke yetu, bali tuko na Mungu. Bwana asifiwe sana. Hauko peke yako. Unaweza ona ya kwamba uko peke yako, hauko peke yako. Katika hiyo biashara pengine imerudi chini kwa sababu ya changamoto ambayo tulikuwa nayo na tuko nayo, hauko peke yako. Katika familia unaweza kaa mpaka unaona tu giza. Yaani mnaongea mpaka sasa amfiki mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanandoa ambao wananisikiza, sijui kama mmezungumza, na unajua sisi wanaume ikiwa mambo ni kimeumana, hatuna maneno mengi, unasema kwamba wacha tuachilie hapo, wacha tunyamaze. Yaani unanyamaza unanyamaza, na sasa hiyo mama anakuambia, anakuuliza, si uzungumze, si uzungumze, na hii tutafanya namna gani? Hata wakati huo hauko peke yako, uko na Mungu. Bwana asifiwe sana. Jambo ahadi ya tatu, Mungu hatawapungukia. Ijapokuwa nchi ya ahadi ilikuwa ni ya baraka, ilikuwa na baraka nyingi, asali na maziwa na kila kitu ambacho mtu anaweza tarajia, bado walihitaji kitu. Jambo la kwanza walihitaji Mungu, na Mungu akasema mahitaji yao Mungu atawapungukia, lakini Mungu atawabariki. Wafilipi mlango wa 4 mstari wa 19, neno la Mungu linasemaje? Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Neno la Mungu linasema kwamba Mungu atawajazeni kila mnachohitaji, si kile ambacho mnataka, kile ambacho mnahitaji. Not what you want, but what you need. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaweza kuwa hodari kwa kutii taratibu za Mungu. Mstari wa 6 hadi 10, kutii taratibu za Mungu, kutii neno lake Mwenyezi Mungu, kutenda sawasawa na sheria ya Mungu. Unajua ufanisi, no success, prosperity imetatiza watu wengi. Katika Alhamisi mbili ambazo zimepita tulizungumzia siri ya ufanisi katika tafsiri ya Kiingereza, The Secrets of Spiritual Success. Na ukitaka ufanisi, ukitaka kufaulu, ni vizuri uzingatie taratibu za Mungu, neno la Mungu. Unajua nyakati hizi ukiangalia runinga ama matangazo ambayo tuko nayo, hasa sisi ambao tunatengeneza mkutano wa hadhara, Utakuta ya kwamba ukitaka watu waje, ukitaka kuwaita vizuri na wasikie ya kwamba wanataka kuhudhuria, utaona matangazo kama haya ama utasikia matangazo kama haya: njooni mpokee miujiza, njooni mpokee baraka, njooni wale wagonjwa wote watapona, watapata uponyaji. Nani amesikia pengine mkutano wa hadhara ambayo unaitwa ya kwamba njooni mpokee utakatifu, come and receive your holiness in any crusade? Just tell me. Inakuwa njooni mpokee baraka, come and receive your blessing, come and receive your healing. Lakini utaratibu ama taratibu ya ufanisi hapa ni kutii taratibu za Mwenyezi Mungu, kutii neno la Mungu. Na formula ya kufaulu ni hiyo, hakuna ingine. Lazima tuzingatie neno la Mungu. Wacha niwapatie mfano. Unajua kuna watu ambao wako na shida ya kutii sheria. Kuna watu ambao wako na shida ya kutii neno la Mungu. Kuna watu ambao wako na shida ya kutii neno ambalo wameambiwa. Yaani wakiambiwa ya kwamba tuende kushoto, wataenda kulia. Wakiambiwa ya kwamba msipige kelele, wanapiga kelele. Wakiambiwa ya kwamba msicheke, wanacheka. Wakiambiwa ya kwamba msilie, wanalia. Yaani wanaenda kinyume, wanaenda kinyume, hawataki kutii. Na uzuri hawa watu kuna chombo kimoja ambacho ni lazima watii. Unajua ni chombo kipi? Ni kioo. Ni kioo. Wazee kwa wamama. Unajua kama sisi kina kaka, unakuta kwamba unaweza vaa vizuri uende mahali, ukienda kwa kioo ukute kwamba tai imeenda huko, utatengeneza. Wale ambao ni wa zamani kidogo kama mababa zetu na babu zetu, kuna wakati tulikuwa tunapasua nywele. Siku hizi sioni, naona tu hata vijana wanasonga nywele, hayo ni maisha yao. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati ambao unakuta mzee anapasua nywele vizuri, unafikiria alikuwa anajiona kwa ukuta peke yake. Hiyo ni kazi ya kioo. Unakuta mzee amepasua nywele vizuri, ilikuwa ni kama a quarter huku na three quarters huku. Bwana asifiwe sana. Na wamama wetu, si kama kioo inawasaidia. Unaangalia nywele imeenda kushoto ama kulia, umepaka mafuta kidogo, imezidi ama haijazidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu ambaye amejiangalia kwa kioo, umeona macho ni mbaya, kuna uchafu kwa macho na unakataa kutoa ya kwamba wewe ni kichwa ngumu. Hakuna. Hakuna mwanaume ambaye amevaa shati na kifunguo imewachana hivi unasema kwamba hapana, mimi sitatii, utatengeneza. Hakuna mtu yeyote ambaye amekataa kutii kioo. Bwana asifiwe sana. Kioo ya maisha, kioo ya kiroho ya maisha ni neno lake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inatuambia kwamba tuwe hodari kwa kutii taratibu za Mungu, tuwe hodari kwa kutii neno la Mungu, tuwe hodari kama watu ambao wanatii neno lake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Tukiwa hivyo kama kanisa, tukiwa hivyo kama jamii, tukiwa hivyo kama nchi, Mungu atapokea utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe hodari, tuwe hodari vile Biblia inatuambia. Katika safari yetu ya mbinguni kuna mambo mengi, kuna mambo mengi. Kuna mtu alisema, na nilisema hii kwa lugha ya Kiingereza kwamba huwezi ukafika kabla hujafika. Sijui kama unanielewa. Huwezi fika kabla hujafika. Angalia wale ambao pengine wanakimbia, wale ambao wanahusika na riadha. Kuna mtu ambaye anaweza kimbia, anaongoza, anaongoza mpaka watu wanamshangilia, na akiangalia nyuma anaenda, anaenda. Ikifika tu muda mfupi amalize mwendo ama mkondo, kwa sababu alikuwa anaangalia nyuma, pengine atapitwa na mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka sasa akose kupata dhahabu, akose kupata hata zawadi ambayo angepata, kwa sababu ijapokuwa alikuwa anaongoza hakuwa amefika, kwa sababu huwezi fika kabla hujafika. Bwana asifiwe sana. Safari ya mbinguni kuna mambo mengi, kuna changamoto nyingi. Saa hii unaweza kuwa unanawiri, unabubujika na kila kitu, lakini tukaweze kuwa hodari kwa kwanza kuzingatia neno la Mungu. Vizuizi viko kama kanisa, kama familia, lakini tuwe hodari. Kwanza tukaweze kuchukua kilicho chetu. Kuna zawadi Mungu amekupatia, si kwa vijana peke yake, hata kwa wazee. Kuna opportunity, kuna nafasi imetokea. Unajua, Sisi wanaume tuko na shida. Wacha niwazungumzie nikijizungumzia. We are too analytical until sometimes we fail. Kwa nini wamama wananawiri kwa biashara? Kwa nini wananawiri? Hata sasa kwa uongozi wanafanya vizuri kwa sababu wakati sisi tunangojea, tunaangalia, tunachapa hesabu, tunajiuliza na kuna mwingine amefaulu. Na ikiwa ni Kenya kuna mwingine unauliza na Tanzania na Uganda kwa sababu tuko East Africa. Na ikiwa Tanzania imepatikana, Uganda imepatikana, unasema unajua we are in a global community. What about US? What about UK? Kitambo upate jibu, wengine wamepiga hatua mbele na we bado uko pale kwa sababu ya ngojea, procrastination. Chukua kilicho chako na Bwana apokee utukufu. Jambo la pili, tegemea ahadi za Mungu. Mungu ametuahidi. Ametuahidi ya kwamba hatatuacha. Ametuahidi ya kwamba hatatuacha peke yetu. Ametuahidi ya kwamba atakuwa nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameahidi ya kwamba vile alikuwa na Musa atakuwa na Yoshua, na vile aliwaahidi pia ametuahidi kama Wakristo, kama watu wa Mungu nyakati hizi ya kwamba hatatuacha. Na jambo la tatu na la mwisho, tukaweze kutii sheria za Mungu. Vile tunatii kioo, vile tunatengeneza tai zetu, vile tunatengeneza nywele yetu, vile tunaangalia nini, vile mafuta iko, ikiwa ni mingi sana tunaweka weka hivi na poda nini ikae safi. Bwana asifiwe sana. Tutii neno la Mungu hivyo. Na Bwana atubariki. Tuombeni. Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu, hakuna mwingine kama wewe. Umekuwa mwaminifu kwetu kama watoto wako, na tunapata fundisho hilo vile ulikuwa na wana wa Israeli, vile ulikuwa na Musa, vile ulikuwa na Yoshua na Kalebu, na umetuambia ya kwamba Bwana tuwe hodari. Katika safari ya mbinguni kuna mambo mengi, kuna mambo makubwa, kuna mambo ambayo yanatisha, kuna mambo ambayo yanatuvuta nyuma. Lakini kuanzia leo na kuendelea mbele, vile umetukumbusha na vile umetuamuru, wacha tuwe hodari kama watoto wako katika nyumba yako, katika nyumba zetu, mahala ambapo tunafanya kazi. Najua mambo ni mengi, lakini tuwe hodari. Na tunasema ni asante kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu, hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea shukrani. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Bwana awabariki vile alitubariki tulipoanza, hata tunapomaliza awe nanyi mahali mtakuwa, na muwe watu ambao ni hodari. Asante.
Vitu vyote vya